Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2017, siku ya mwisho ya kujisajili kama mpiga kura. Ole wako iwapo hukujitokeza na kuweza kujiandikisha kama mpiga kura. Mtazamaji, basi ni taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari, idadi ikiwa ni ya chini mno, lakini tutaona jinsi mambo yatakavyokuwa. Ikiwa ni Jumapili, mtazamaji, katika sehemu ya mwanamke ngangari tunaye Dr. Joyce Laboso, na katika sehemu ya pili mtazamaji, nususi ya jinsia. Swali letu ni je, ni makosa kwa wanawake kutumia mapambo au viungo bandia ili kuziba mapungufu yao kimaumbile? Wengine kope si zao, nywele si zao, miguu pengine, wale ambao wamejipaka rangi, kuna wale ambao kucha si zao. Je, ni vizuri kwa mwanamke kutumia viungo bandia ama mapambo zaidi kuziba nafasi ama kuziba mapungufu ambayo ako nayo kimaumbile? Biki Fimbo yuko hapa, zungumza nasi. Kuna mtu ambaye kuhadaa ukafikiria ako vile alivyo, kumbe sivyo. Waweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya, @Mary Kilobi, au utume ujumbe mfupi kupitia nambari 22155. Lakini haya yote ni baadaye. Kwa sasa tuangazie taarifa ambazo tumezipa kipaumbele. Idara ya polisi imepewa tahadhari ya uwezekano wa fujo baina ya makabila mbalimbali yanayoishi katika eneo bunge la Tiaty endapo haitadhibiti usalama katika sehemu hiyo. Wakazi wa Chemolingot katika eneo bunge la Tiaty waliandamana hii leo kukashifu mauaji ya wanasiasa wawili ambao walipigwa risasi. Mwanahabari wetu Victor Ogale amekuwa katika maeneo hayo tangu jana na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni mkutano ambao unaendelea hapa katika maduka ya Chemolingot, eneo bunge la Tiaty, mkutano ulioandaliwa na baadhi ya viongozi wa eneo hili, wawakilishi wa wodi na viongozi pia kutoka tabaka mbalimbali, akiwemo spika wa kaunti ya Baringo Kamket ambaye pia ni mkaazi wa eneo hili. Kumbuka hii ni jamii ya Pokot ambapo siku ya Jumamosi tulipata kushuhudia au kusikia au kuona viongozi wao ambaye ni mwakilishi wa wodi ya Loiyamorock Cherargei Kibet aliuawa akiwa na mwenzake ambaye ni Pepe Kitambaa ambaye alikuwa anawania au anagombea kuwania kiti cha ubunge cha Tiaty hapa tulipo.
So we have given them 2 days. If after those 2 days nothing is done or nothing is being seen to be done, we shall come back as a people and decide on the next course of action. Because we cannot allow our people to be killed like dogs.
I think everybody knew that there were tensions in Marigat. I think that that was, and I don't know why the police did not take it up. But I think moving forward, we have to coexist to live together in this county. I think the issue of Marigat, we need to take it seriously.
It may lead to other issues and conflict yenye hatungependa. Na mimi ningeomba tu watu wa upande wa Baringo waone hii kitu kwa in a broader lens. Wasione this will be the issue and itakuwa ni hivyo. And Marigat is a town that Pokot wanachenga pia kiuchumi. Na isikiwe ni waone ni kitu rahisi ya kuchukulia hivyo na kuacha hivyo. And as a leader as we are seeing that there's a risk on our side.
Kutoka kwangu mie Victor Gale, mwenzangu Peter Kimani, sina la ziada toka hapa Chemolingot, eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, na warejesha studio.
Na makali ya njaa yakizidi kuwahangaisha Wakenya wengi sehemu mbalimbali, katika eneo la Tsangasini katika kaunti ya Kilifi, mwanafunzi wa darasa la 5 alijipata taabani baada ya kulaghaiwa na jamaa mmoja kwa maharagwe na chapati mbili na kisha baadaye kumwacha mjamzito. Dhiki ya sasa imesababisha vile vile baadhi ya wazazi kuwatafutia ajira watoto wenye umri mdogo kama njia mojawapo ya kujikimu ama kukimu baa hili la njaa. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa na simulizi hizi za dhiki.
Kidogo tu alafu aende darasa.
Majira ya jua utosini eneo la Sangasini, kaunti ya Kilifi. Wanafunzi hao wanarejea nyumbani toka shuleni kutafuta chakula cha mchana.
Miongoni mwao ni msichana wa darasa la 5 ambaye kisa chake kinasimulia bayana makali ya baa la njaa inayokumba familia nyingi. Ilichukua gharama tu ya chapati 2 na maharagwe bwana mmoja kumwacha mjamzito wiki chache zilizopita.
Amesema huko Bamba juzi kusema mimi nimeomba chapati na maharagwe kwa kibanda. Akatoke huyo mvulana akamwambia mpatie mapenzi chapati 2 na haragwe ya shilingi 20 akule. Haya, kila siku anakula. So huyo mvulana basi amekasirika, kila siku nakupatia wote, mpatia nini?
Nyumbani kwao umaskini umechukua sehemu kubwa. Maisha yamezidi kuwa shubiri hata zaidi, mamake sasa akiachwa kwenye giza totoro asijue la kufanya. Taswira ya jinsi familia nyingi zinavyojipata matatani.
Sisikii vizuri. Sisikii vizuri, huone tangu juzi na tembea na jua na mguu kwenda Ganze nikirudi. Nataka ilijua hilo neno. Na yeye jamaa tamfunga. Kesho naenda Kilifi. Naenda kotini kabisa. Mumtafute huyo, mumshike, mumlete huko.
Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 250,000 wanakodolea makali ya njaa kaunti ya Kilifi, Magarini na Ganze yakiwa maeneo yaliyoathirika zaidi. Hatua chache kutoka hapa tunakumbana na familia nyingine. Hali ikawa si hali kumfanya mama huyu kumpeleka mwanaye mwenye umri mdogo kuajiriwa kama yaya na kila mwezi akidai mshahara wake. Hata hivyo haikuchukua muda mrefu kabla ya chifu kung'amua kisa hiki.
Hata huyo msichana ameenda kutafuta kibarua kwa sababu ya hiyo njaa. Kwa sababu mtoto anatakikana akitoka shuleni aje kula chakula ndo arejee shule. Sasa ilikuwa ndio hakuna. Ndio akasema hata afadhali mama niende kutafuta kibarua.
Mama aliresist, lakini nikamwambia kwamba ikiwa hutanisaidia kumleta huyo mtoto itabidi tukamshike hata yule ambaye amemwajiri. Sasa katika hali hiyo ndio huyo mtoto akaletwa, na kwa wakati huu amerudi. Hata ni mpango ya kwamba Jumatatu tuwe tutampeleka shule.
Ukosefu wa maji vile vile unazidi kuwakosesha usingizi wakazi hawa.
Nacheza mambo ya kikundi VSLA. Sasa kama mambo yamenibidi huwa nachukua mkopo kule, alafu ndio ninunue chakula.
Haya yote yakijiri, mdahalo unaojiri ni kwa nini serikali imeshindwa kudhibiti hali hii mwaka baada ya mwingine. Francis Ontomwa, KTN News, Kilifi.
Na baadhi ya wakazi wa mtaa wa mabanda wa Owino Uhuru, eneo bunge la Jomvu, wanaishi kwa hofu kutokana na kile ambacho wanakitaja kama kutishiwa kwa usalama wao. Wakazi hao wenye ghadhabu waliandamana mapema hii leo wakidai chanzo cha vitisho hivyo ni zile harakati za vita dhidi ya uchafuzi wa mazingira mwaka 2015 na vinachochewa na baadhi ya mabwenyenye wanaowinda ardhi yao. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib alikuwepo katika maandamano hayo.
Tuko na imani, ama sivyo? Owino Uhuru oye! Owino Uhuru oye!
Kutishiana maisha Owino Uhuru sasa watu wanaishi vibaya, Bwana Badi. Watu wanaishi vibaya. Wengine halali ndani ya nyumba sahihi. Maana yake mambo atachomwa. Kwa ajili ya hiyo wala jina yao wako kule kwa court. Na tutakosaje kama lipatikana na leo? Kwa nini jina yangu kwa file? Eh? Leo jina lako kwa file, wewe unataka kubomoa Owino Uhuru.
Hakuna mambo ya tisha tisha watu hapa. Na natoa onyo kwa mabwenyenye. Kama vile ambavyo juzi nilifunga ujenzi kule Miritini, nataka kusema hakuna bwenyenye yoyote atakayethubutu kuingia Owino Uhuru kusumbua watu wa Owino Uhuru tukiwa tuko hapa kwa maongozi.
Na katika makala yetu ya mwanamke ngangari tunamwangazia Dr. Joyce Laboso ambaye ni spika wa bunge. Na Joyce Laboso amepitia changamoto nyingi bungeni na hata mashinani. Mwanahabari wetu Jeff Kirui alizungumza na Bi Laboso ambaye ametangaza kugombea ugavana wa Bomet.
Eneo bunge la Sotik, kaunti ya Bomet.
Sasa je?
Salama sana.
Yeah.
Tunawasili katika makao ya Dr. Joyce Laboso, siku ikiwa bado changa. Tayari wageni wamefika kwake kusema wanayotaka mwakilishi wao kujua.
They feel very free to come.
It is not a, it's not a, you know, a by appointment and what. You'll find on average 200 to 300 people will be here on a Saturday morning. Okay, I try to tell them now, let's do it on Saturday, allow me on Sundays to go to church.
Of that opinion, say aye.
Bungeni ni naibu spika, mwanamke wa kwanza kuwahi kushikilia nafasi hiyo. Nyumbani ana majukumu ya ziada.
I am a mother of three boys, two of my own and one of my late sister, who is now a teenage boy. He's going to fourth form now. And the other two boys have finished. My one is in Australia, my firstborn, and the other one has just finished his piloting in South Africa. So he's also just now tarmacking.
Anajaribu awezavyo kusawazisha majukumu yake kazini na yale ya nyumbani. Mara nyingi ikibainika majukumu ya kikazi yanamwandama hadi nyumbani.
I would wish to spend more time with them, but unfortunately now this is politics. So, I find myself spending more time with the electorate.
Hiyo si changamoto tu, kazini pia anakumbana nazo kwa kiasi chake. Disemba mwaka 2014 kwake ndio uliokuwa upeo wa majaribu. Bunge la Taifa lilikumbwa na vurugu. Wabunge wa upinzani na serikali walibadilishana mateke na ngumi kutokana na mswada wa serikali kuhusu usalama. Laboso, ambaye wakati huo alikuwa akiongoza kikao hicho, alishambuliwa na Bi Gladys Wanga, mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Homa Bay.
That was one of the lowest times in Parliament. But I guess even that was, in the end I said, okay, that is all in the line of duty, because she was not pouring water on me as Joyce. It was because of my role as a speaker at that time.
Joyce Laboso alichaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge wa Sotik kwenye uchaguzi mdogo Septemba mwaka 2008 alipomrithi dadake Lorna Laboso aliyefariki kwa ajali ya ndege. Kabla ya kuchaguliwa kwake, Laboso alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Egerton akifunza lugha. Sasa anataka ugavana wa Bomet unaoshikiliwa na Isaac Ruto. Safari yenye misukosuko, tayari akipigwa vita kwa misingi ya ndoa yake.
They always say, look for the weak point and really, really hammer it and hammer it and hammer it. And that is what has been happening. This fact that I am married to somebody from outside the constituency or outside the community has been what they have decided. They will hammer on it and hammer on it and hammer on it. But the question is, that should have been a point that was hammered on 10 years ago. I'm not looking to be a cultural leader. No, I want to be the governor.
Safari yake ya siasa imepata jicho la Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, akituzwa hadhi nyingine katika eneo la Rift Valley ya kuongoza kampeni ya urais ya Jubilee. Kwa sasa azma yake kuu ni kukifanya chama cha Jubilee kuwa maarufu licha ya changamoto kutoka kwa chama cha mashinani. Jeff Kirui, makala ya Mwanamke Ngangari, KTN News.
Viongozi wa mrengo wa Jubilee wametishia kuandaa kura ya maamuzi kutafuta mbinu ya kupunguza nguvu za idara ya mahakama. Wanaazimia kuchukua hatua hii kutokana na maamuzi ya juzi mahakamani, ikiwemo kuongezwa kwa muda wa usajili wa wapiga kura na kufutilia mbali kandarasi ya uchapishaji makaratasi ya kutumiwa wakati wa uchaguzi. Wamedai kwamba mahakama zina miegemeo ya kisiasa. Mwanahabari wetu Mark Namaswa anatupa tathmini ya mvutano huu.
Mahakama Kuu nchini ikitarajiwa kuendelea kusikiza kesi iliyowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah kuhusu muda wa usajili wa wapiga kura. Upande wa Jubilee umeeleza kufedheheshwa kwao.
Any ruling that is now being made by judiciary, it is influenced by the opposition.
Hoja za kiunjuri zinahusiana na Jaji George Odunga kufutilia mbali zabuni ya uchapishaji makaratasi ya uchaguzi Jumatatu na baadaye Jaji Chacha Mwita kuongeza muda wa usajili wa wapigaji kura.
The judgment that was given by Justice Odunga, who said that the procurement in IEBC were declared null and void.
Alhamisi, Jaji Odunga alijiondoa kwenye kesi kuhusu zabuni kwa kampuni ya KPMG kukagua sajili za IEBC.
What will happen if the court nullify the next tender? It would mean That the opposition, that the Electoral Commission will not be in a position to conduct the elections come August.
Mvutano wa viongozi wa Jubilee na mahakama sio jambo geni. Disemba mwaka uliopita, mashambulizi yalilenga Jaji Odunga na maamuzi yake ya uzani wa juu.
You one Judge Odunga, and I have said it many times, 24th of January when we come back, I will introduce a motion to discuss you.
There is no way we are not going to win the elections. And the first thing that we are going to do, we are going to carry out a referendum.
Wako na haki ya kuleta referendum kwa sababu mamlaka ya mahakama imeandaliwa na kutetewa katika katiba yetu, na jinsi tu ya kubadilisha hiyo mamlaka ya mahakama zetu ni kupitia kwa referendum.
Je, uwezekano wa kura ya maamuzi ni upi ikizingatiwa meli kubwa kama ya Okoa Kenya ilizama hata kabla ya kuondoka bandarini?
Hao viongozi ni aibu wanaleta kwa Kenya kwa sababu wamechukua oath of office ya kusema wataitetea katiba ya Kenya.
These judges will be appointing the archbishops of churches. These judges will be determining who will be the chair of IEBC or the independent bodies.
Mvutano huu unatokea wakati ambapo kesi iliyowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah inatarajiwa kusikiza mahakamani, wakati akitaka siku za usajili zisongeshwe hadi siku 60 kabla ya uchaguzi mkuu. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Naibu Rais William Ruto mapema hii leo alihudhuria misa katika kanisa la Sita mtaa wa Karen. Ruto ambaye kwa mara hii hakuwepo na walinzi wake, mwanawe akichukua usukani kama dereva wake, ametoa wito kwa waumini kuiombea Kenya uchaguzi mkuu unapokaribia.
As we go into the future, we must be reminded of the words of Psalms. How pleasant and how good is it when brothers live together in harmony. It's my prayer, it's my request.
Na bingwa wa ndondi katika kitengo cha welterweight kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola James Onyango aliibuka na ushindi kwenye pigano lake hapo jana usiku dhidi ya Patrick Atuharwe kutoka Uganda. Onyango alimbwaga mwenzake katika raundi ya pili ya pigano hilo ambalo liliandaliwa mjini Nairobi. Kwenye pigano jingine, bingwa wa uzani wa juu humo nchini Maurice Okolo alitikisa upinzani mkali kutoka kwa mwanabondia wa Malawi Alik Gogodo na kumbwaga chini. Bingwa wa dunia katika uzani wa super bantamweight Fatuma Zarika aliwatumbuiza mashabiki wake waliokuwa wamejaa kwenye ukumbi huo akimwangusha Flora Machela kutoka Tanzania katika pigano ambalo lilichukua muda wa chini ya dakika 2. Na timu ya SportPesa All Stars imeandikisha sare tasa na Kariobangi Sharks katika mechi ya kirafiki ambayo ilichezwa leo uwanjani Kasarani. Mechi hiyo ilikuwa ya maandalizi kabla ya kikosi hicho kuelekea Uingereza kuchuana na Hull City kwenye mapambano ya kihistoria. Hata hivyo, baadhi ya wachezaji mahiri kama vile mlinzi James Situma na mshambuliaji Alan Wanga walikosa mechi hiyo kufuatia kushiriki kwao katika dimba la taifa bingwa barani Afrika wakiwakilisha Tusker FC. Mechi kati ya SportPesa All Stars na Hull City itachezwa tarehe 27 mwezi huu uwanjani KCOM.
Si tunaangalia tu trip, hakuna kitu kingine tunaangalia because hii ilikuwa ni part of preparation. Kocha alikuwa ashatuambia tutacheza hii friendly na tulikuwa ready, tulikuwa tumesema lazima tucheze na Sharks. Ukiangalia Sharks vile wanacheza ni same vile wale jamaa wanacheza, speed, movement, then type of passes wanapiga, yeah, that's the same.